Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe. Asante mtoto. Haleluya. Kaona watu wazima mmenyamaza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi niwakaribishe, kama tulivyosema tuna session ya maombi na pia mafundisho. Ni muhimu pia mafundisho, na pia mafundisho haya pia yako kwa njia ya YouTube, watu watatufuatilia. Kwa hiyo tuwakaribisha wale wote ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, wale wote wanatufuatilia kwa njia ya Facebook. Ni kanisa la Maranatha na naitwa Apostle John Ngala. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa kujifunza. Na leo nataka kuzungumzia kweli 10 kuhusu huduma. Kweli ngapi? 10 kuhusu huduma. Na Warren na David Wiersbe katika kitabu cha The High Calling of God ambacho kimeandikwa mwaka 2008 peji ya 15 wametaja kweli 10 kuhusu huduma. Haya ni mambo muhimu ya kuzingatiwa na mtu yeyote aliye katika huduma tano au anataka kuwa katika huduma tano au kumtumikia Mungu. Mtu yeyote ambaye aliyepo katika huduma, kiongozi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini una mahali pa kuandika, na kama una swali bado utaniuliza swali, lakini naomba unisikilize, ni mambo ya msingi sana sana sana. Kwa hiyo nitaanza na kweli ya kwanza. Nazungumza kweli 10 kuhusu huduma ambayo inahusu awe ni mchungaji, awe ni kiongozi wa sifa, awe ni mzee wa kanisa, awe ni viongozi wa vijana, mtu yeyote ambaye anataka kumtumikia Mungu, kweli hizi zinamuhusu. Bwana asifiwe. Kweli ya kwanza ni kwamba msingi wa huduma ni tabia. Foundation of ministry is character. Foundation of ministry is character. John Maxwell anasema character makes trust possible and trust makes leadership possible. That is law of solid ground. Kwamba tabia hufanya kuaminiwa kuwezekane, na kuaminiwa hufanya uongozi uwezekane. Tuko pamoja? Kwa hiyo tabia inasababisha wewe uaminiwe, na kuaminiwa inasababisha uongozi ufanye nini? Uwezekane. Kwa hiyo kama tabia haiko vizuri, maana yake uongozi afanye nini? Hauwezekani. Na John Maxwell anasema hiyo ni sheria ambayo ni sheria ambayo ni imara. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nguvu inamaanisha kuzungukwa na majaribu. Viongozi wanazungukwa na nini? Na majaribu. Ukishakuwa na kiongozi, kuna mambo mengi ambayo yanakuzunguka ambayo yanaweza akasababisha wakati mwingine ukajikuta umeondoka kwenye ile tabia ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo ingesababisha watu wa kuamini na kukufuata. Bwana atusaidie sana. Thomas Paine anasema wanaume na wanawake wanatuwazia sifa njema, lakini Mungu na malaika wanatujua kwa tabia zetu. Sawa? Mungu na malaika wanajua kwa nini? Kwa tabia zetu. Kwa hiyo tabia hiyo ndio, yani msingi wa kwanza wa huduma ni tabia. Kiongozi mwenye tabia njema anasimama vizuri katika kusanyiko. Tabia ya mtu inamfanya aonekane wa tofauti. Tabia ya mtu inawakilisha kile anachokiamini. Kwa hiyo tabia yako inawakilisha kile unachokiamini ndani mwako. Kama ni mtu wa hasira, si ndivyo? Tabia yako inaonyesha unaamini kitu gani. Bwana asifiwe sana. Na tabia ndio inasababisha watu wengi wasiende mbali. Kwa hiyo kama ni kiongozi, kama tabia yako haiko vizuri, labda ni mtu wa kuzirazira, tabia ziko nyingi ambazo hazipendezi. Ni mtu wa kutokujali labda mambo, labda kutokujali muda, kutokujali mambo ya Mungu. Maana yake hata wale wanaokufuata na wenyewe watakuwa wanafanya hivyo hivyo, kwa sababu you cannot give what you don't have. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni tabia. Ndio maana tunasema kwamba kiongozi hapimwi kwa miujiza anayofanya au kwa mambo makubwa anayofanya, lakini kiongozi anapimwa kwa sasa, utatambua kwa nini? Matendo yako, sivyo? Kwa hiyo matendo yako ndio yataonyesha kwamba wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo tabia, kwa hiyo msingi. Kwa hiyo unaweza ukawa na huduma kubwa, ukawa na vipawa vikubwa, kama tabia yako ni mbaya, hakuna kitu kinachowezekana hapo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo angalia kwamba jichunguze kwenye tabia yako ikoje, ili kwamba usije ukauzuia huduma yako kama tabia yako sio nzuri. Kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha ni kitabu kile cha ni Kitabu cha Mwanzo 39 7 mpaka 9, una habari ya Yusufu ambapo alipotakiwa na ule mama alale naye, akasema nitafanyaje ubaya huu nimkose nani? Mungu wangu. Tuko pamoja? Kwa hiyo yeye alisimama kwenye tabia njema kabisa. Twende kwenye kweli ya pili, ni asili ya huduma ni kutumika. Sawa? Asili ya huduma kufanya nini? Hebu rudia nyuma yangu, asili ya huduma ni kutumika.
Asili ya huduma ni kutumika.
Kwenye Mathayo 20:28 anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Sawa? Mwana wa Adamu, nisikie vizuri, hakuja kutumikiwa bali kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo Yesu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Kwa hiyo asili ya huduma ni kutumika. Huwezi kusema una huduma au ni kiongozi wakati hautumiki. Tuko pamoja? Nimekuwa nikitafakari, kama unaweza kutafakari na mimi. Ukiangalia kama ni nyumba imejengwa ni mpya, haijatumika, labda ikakaa miaka 5 haijatumika, na nyumba ambayo imejengwa imekaa miaka 10 inatumika, unafikiri nyumba gani ambayo itachakaa haraka? Isiyotumika. Haya ni maajabu, si ndivyo? Ukinunua nguo yako ukaweka ndani ukasema mimi nguo yangu naipenda hii sivai, siku kuja kuitoa kule ndani ukuta imevaa nini? Imeshachuja, haifai tena. Kwa hiyo ndivyo, na kama una vipawa ndani mwako kama utumii, vile vipawa haviwezi kukua. Kwa hiyo lazima uvitumie. Kwa hiyo asili ya huduma ni kutumika. Na unaposema ni kiongozi, maana yake ni majukumu. Leadership is responsibility. Huwezi kusema ni kiongozi wakati hakuna kitu ambacho unakideliver. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Yesu sasa hakuja kutumikiwa bali kutumika. Kwa hiyo unapokuwa kama kiongozi au unapokuwa katika huduma, hakikisha unatumika. Tafuta nafasi. Sasa hivi ni maajabu sana kwamba unakuta zamani watu walikuwa wanatafuta kwamba aende wapi. Kwa mfano hata waimbaji, unakumbuka enzi zile za unaenda kwenye mkutano kwenda kuomba kuimba, si ndivyo? Lakini sasa hivi watu hawataki kwenda kuimba, wanataka mpaka wapewe hela ndio wafanye nini? Aimbe. Kwa hiyo sasa yeye afanye huduma, hatumiki, yeye anachangia ni fedha na hana. Kwa hiyo ni muhimu, lazima kwamba kama uko kwenye uongozi, uko mahali popote, lazima uhakikishe kwamba unatumika. Haleluya. Tumia kile ambacho Mungu amekupa ndani mwako. Usikubali kile kipawa chako kikae. Kama ni kiongozi wa sifa, kama ukitumika kipawa hakitakuwa. Walisema kwamba good practice make it perfect. Kadri unavyojaribu, kwa mfano kama ukianza kuhubiri leo Joyce, maana yake at the end of the day kesho utafanya vizuri zaidi. Na kama hujawahi kutumika, kile kipawa kinakuwa ni butu. Kama hujawahi kutumia uongozi wako inakuwa ni butu. Kwa hiyo nataka kuhakikishia wewe uko hapa, tumika. Kama ni kwenye wamama, hakikisha unafanya yale ambayo Mungu alikupa. Na niseme tu muda tulionao ni mchache. Hatuna muda mwingi sana ambao unasema labda na miaka mingi mbele. Sasa hivi ndio wakati wa kutumika. Kwa hiyo asili ya huduma ni kutumika. Lakini jambo la tatu, kweli ya tatu ni inasema msukumo wa huduma ni upendo. Motive of ministry is love. Hebu sema msukumo wa huduma ni upendo. Kwenye ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kilichomsukuma Mungu ni upendo kwa ulimwengu. Na usikize sana hapa kwamba kitu gani ambacho kinakusukuma kufanya huduma lazima iwe nini jamani? Ni upendo. Unajua, kwa mfano tunakosea sana hata sisi wachungaji na watumishi wa Mungu kwamba tunaenda kuhubiri Injili sio kwa sababu tunapenda wenye dhambi waokoke, tunahubiri ili makanisa yafanye hivi yajae. Halo? Maana tunasema yani hiyo ni kosa. Hata kuna kipindi nilipokuwa redioni kipindi cha nyuma, najua sasa hivi mwezi wa pita tarehe 10 nitakuwa redioni Praise Power kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukila unachowaza kichwani kwako kama mchungaji ni uhubiri kesho Jumapili watu wanasema nyomi. Lakini sio kwamba una upendo na wale watu. Kwa hiyo nataka kwamba msukumo wa huduma ndani mwako uwe ni upendo. Haleluya. Kama ni wenye dhambi una hivyo na upendo una nguvu ya ajabu. Upendo una nguvu ya kuvuta watu. Kwa hiyo kama tutaonesha, kama tutakuwa na upendo unahudumu, Kama watu wako hospitalini, kama kiongozi wa mama utaenda kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna msiba utahusika, kwa sababu wewe una upendo ndani mwako. Amen. Na upendo una nguvu ya kubadilisha mambo na nguvu ya kusababisha watu wakae kanisani. Upendo utasababisha hata sisi kwa sisi. Sasa mpendane nyinyi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ajabu sana kwamba unafanya huduma lakini labda upendane na ndugu yako, inakuwa ni ngumu. Kama Yesu akasema alivyowaona makutano akafanya nini? Akawahurumia. Sijui anaweza kusema wewe unapoona wenye dhambi unawahurumia. Unapoona watu wanateseka, kwa hiyo ile upendo uliomsukuma Yesu kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile upendo ule alipofika kwa Martha na Mariamu akakuta wanalia, ule upendo ulisababisha Yesu afanye nini? Alie. Halo. Kwa hiyo usifanye huduma kwa sababu ya pesa. Leo hii makanisani unafahamu kabisa sasa hivi, zamani tulivyokuwepo enzi tunaanza, mimi nilikuwa nipiga bass kanisani na kuwa mwimbaji, tulikuwa hatuwazi habari hata ya pesa. Sasa hivi chochote ambacho mshirika anataka kufanya, anataka nini? Aele hela kwanza. Kwamba anataka nitapata nini? Nataka hela. Kwa hiyo unakuta kwamba hatufanyi huduma tena kama huduma, tunafanya huduma kama biashara. Tunafanya huduma sio kama tunampenda Mungu, unaimba sio kama unampenda Mungu, una mambo yako, malengo yako. Naona. Kwa lakini nataka popote ambapo kama upo huduma unapewa fanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kusukume kufanya hicho kitu. Kama unatoa usukume na upendo. Haleluya. Ni ajabu sana Wakristo hawatoi kwa sababu wanampenda Mungu. Wanatoa kwa sababu kile watachokipata. Na ndio akipoa ahadi kwamba wakitoa watapata mambo makubwa makubwa, ndio wanatoa zaidi. Lakini sio kwa sababu wanampenda Mungu. Kwa lazima uangalie kwa nini unatoa. Kwa unamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauko hapa unamtumikia Mungu kwa sababu ya mchungaji. Unamtumikia Mungu kwa sababu unampenda Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nataka hebu angalia msukumo wako wa kufanya huduma, msukumo wako wa kuwa kiongozi. Kuna wengine wanakuwa viongozi ili waonekane tu, lakini hamna upendo ndani mwake, hapendi watu. Na kitu cha msingi kwenye uongozi ni kupenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo kweli ya nne ni kipimo cha huduma ni kujisadaka, sacrifice. Kwenye Tito ile sura ya 2 mstari wa 14, Tito anasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Alijitoa, he sacrificed himself. Naomba usikie vizuri. Hii ni ya muhimu sana. Hauwezi kuwa kiongozi kama huwezi kujisadaka kwa ajili ya watu wengine. Tuko pamoja? Kiongozi anaenda extra mile, si ndivyo? Anaenda zaidi ya watu wengine. Kiongozi atafunga. Kiongozi wakati mwingine labda utakaa masaa mengi, labda mna vikao. Sasa ndio wakati mwingine usadake mambo yako. Kitu ambacho kanishangaza mimi makanisani. Halo? Kitu ambacho nifanya nini? Kanishangaza. Na hii nimeiangalia kwa muda mrefu. Watu wako kama wakisikia labda wamechaguliwa kwenye kamati labda ya mtaa, au wamechaguliwa kwenye kamati ya harusi, au kwenye kamati ya kitchen party, au kwenye chochote, wako tayari kukaa hata mpaka saa 4 za usiku, wako tayari kukaa hata mpaka saa 6 za usiku, na watapata muda. Lakini unapokuja kwenye masuala ya Mungu hawana muda. Lakini watu wale wale wana muda kwenye mambo ya serikali za mitaa, wana muda kwenye masuala ya harusi, ndio wana kamati na wanafanya vizuri sana. Lakini kanisani wanasema hawana nini? Hawana. Maana yake hawako tayari kujitoa. Naomba nikwambie hivi. Tuko duniani, mwambie wenzako tuko duniani basi. Na lazima mambo yote yaende kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa wewe lazima ni baba, yamkini labda unafanya kazi, unafanya biashara, Labda ni mkulima, lakini at the same time bado utakuwa mtumikie nani? Mungu. Kwa sababu hakuna muda mwingine sasa, si ndivyo? Kuna muda mwingine Joyce? Hamna. Ndio haya yote tunabanana. Kwa hiyo lazima kiongozi ajisacrifice. Wakati mwingine mimi kama mimi, wakati mwingine kama kiongozi naweza nikakuta hata badala ya watoto wangu wale nikatoa hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi kama hivyo atakuwa ajisacrifice, kwa mfano aende mikesha, afunge. Hiyo ni kujitolea. Akae masaa mengi wakati mwingine, wengine wameshaondoka, wewe unakuwepo. Sasa hapo ndo kama ni kujitoa, kujisadaka, tunasema kujidhabihu. Amen. Kwa hiyo kama hujafikia hapo bado, nataka uangalie hiyo ni kweli. Lazima kama unajua wachungaji wengi wanajisadaka, hata mimi najisadaka katika mambo mengi sana. Wakati mmoja nikiwa nchini Marekani, kuna watu ambao walikuwa wanasaidia missionary Afrika. Walikuwa wanasaidia wa missionary Gospel for Asia, wanasaidia wa missionary Afrika. Lakini baba wakati mwingine Afrika utapokea misaada unafikiri matajiri sivyo wametoa hela. Lakini yule akatuambia kwamba yeye amesacrifice kwamba badala ya kwenda saluni kunyoa nywele wakati huo ilikuwa ni kunyoa saluni dola 11 ambayo sasa na elfu ngapi ya huku 11 na kama 22,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema mke wake amnyoe nywele, si ndivyo? Kila ananyoa mara mbili kwa wiki ili apate hela kutuma wapi Afrika. Unaona huko kujisacrifice. Hivi leo hii mimi nimwambie mke wangu alinyoe nywele huko mtaani, kwa hiyo kutaeleweka. Sitaonekana huku labda ingine imekaa huku, ingine imekaa kule, sivyo? Lakini hiyo ni kujisacrifice. Unaweza kaamua labda nisisuke nywele, hii hela iende kwenye umisheni. Haleluya. Nisifanye hiki. Kwa hiyo huko ndio kujisadaka. Juzi kuna mchungaji mmoja akawa anasema haelewi sasa hivi kwamba wahubiri anapokwenda kuhubiri anakula kuanzia ameenda kwenye huduma mpaka anamaliza. Kitanda jinsi ambavyo yani analala kama mtu ambaye, lakini sasa kipindi kile cha kwao kitanda kimetandikwa, mhubiri halali kitandani, alala wapi? Anashangaa. Mtu amejisadaka kwamba hii huduma iwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, la tano, mamlaka ya huduma ni unyenyekevu. Mamlaka ya huduma kweli ya tano ni nini? Unyenyekevu. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema, iweni na nyie hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali ajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Amen. Unyenyekevu ni kuwa chini, kukubali kuwa chini ya mtu mwingine. Tuko pamoja? Lakini kama huna unyenyekevu, kinyume chake utakuwa na kiburi. Tuko pamoja? Na watu wengi wanapoanza huduma au kama ni uongozi, anakuwa mnyenyekevu. Na kadri siku inazidi kwenda, kiburi kinafanya nini? Kinainuka. Kama Mungu ameanza kutumia kutoa mapepo, unaanza kuinuka. Tuko pamoja? Unaanza kuinuka. Kama ni sisi wachungaji, kadri kanisa linavyozidi kuwa kubwa, ndio unaweka mpaka na mabodyguard. Hata kuja ofisini kumwona mchungaji ni rahisi kumwona Yesu kuliko kumwona nani? Mchungaji. Kama ni vijana akishaanza kukemea pepo, anaweza kuona hata mchungaji wake tena si nini? Sio chochote. Kwa sababu kaanza kukemea pepo. Hicho ni kiburi. Ukimuita tena aje, ulikuwa kumuita anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo hivyo inaenda hata kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara yamkini amefungua biashara yake, aidha ni saluni au ni chochote. Kadri ambavyo anavyoanza anatafuta wateja. Mambo yakaanza kuwa makubwa, akaanza kuwa na fedha. Ukija wewe anakuona kama unamsumbua. Mnaelewa kusema kama sasa huyu bwana kama ananisumbua vile yani, eh? Wakati yeye ndo ana shida, sababu wewe ndo mteja. Kwa hiyo unyenyekevu, mwambie mwenzako unyenyekevu ni wa muhimu kwenye huduma.
Ni wa muhimu.
Haleluya. Kweli ya sita, kusudi la huduma ni kumtukuza Mungu. Kusudi la huduma Ni kumtukuza Mungu. Naomba useme nyuma yangu kama mtu aliyekula, kusudi la huduma ni kumtukuza Mungu.
Kusudi la huduma ni kumtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile Mathayo 9 mstari wa 8 anasema, makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Hebu sema alimtukuza Mungu.
Alimtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi napenda sana kumtumia mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Mungu amempa huduma ya uponyaji. Watu wakipona, anawauliza wale watu, ni nani aliyekuponya? Wanasema nani? Yesu. Sasa ni hatari kubwa sana wewe, mimi na wewe mchungaji au nabii, mtume, kuanza kuchukua ile mamlaka ya Yesu. Lazima kama watu wakitoka, yuko mtu mmoja akasema, alienda mahali akauliza baada ya mahubiri kwamba ibada ya leo ilikuwaje? Mmoja akasema, yule mhubiri I say ana uwezo mkubwa sana wa kuhubiri neno la Mungu. Akamuuliza mwingine akasema, I say leo nimemwona nani? Mungu. Kwa pale yule mhubiri wa kwanza watu wamemuona yeye, hawajamuona nani? Mungu. Haijalishi Mungu atakutumia kiasi gani, lakini hakikisha kwamba Mungu anatukuzwa. Amen. Leo hii ni shida kwa sababu tume replace jina la Yesu na vitambaa. Tume replace jina la Yesu na chumvi. Ukisikia bwana kile kitambaa kina upako. Hapa ametukuzwa Mungu, atatukuzwa kitambaa. Mbona ameongea kama mjana? Kitambaa. Siyasema hao mafuta kiboko yale. Kwa hiyo unakuta watu wanaacha kumtukuza. Kwa hiyo kusudi la kama Mungu atukuzwi, hapo kuna shida. Mwambie wenzako kama Mungu atukuzwi, hapo kuna chenga hapo. Siyazungumzia kwamba vitambaa kwamba Mungu kama watu wanatukuza vitambaa sio Mungu, kusudi la huduma. Kama watu wanamtukuza mchungaji, yani anaonekana ni mchungaji sio Mungu. Yaani wewe mchungaji umechukua nafasi, au wewe kiongozi, sababu nazungumza na viongozi hapa. Mungu anaweza akatumia kwa jinsi yoyote. Nataka uweke kichwani kwako kwamba Mungu apewe sifa na utukufu, sio wewe. Haleluya. Hizi ni kweli kuhusu nini? Kuhusu huduma. Lakini dhana ya kweli ya saba, dhana za huduma ni maombi na neno la nani? La Mungu. Kwenye ile Matendo ya Mitume 6:3-4 nasema sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. Tuko pamoja? Kama wewe ni kiongozi hauna muda wa kuomba, kuna shida mahali fulani. Lazima utumie muda mwingi kwenye kuomba na kumtafuta Mungu. Lazima utumie muda mwingi kwenye kusoma neno la Mungu. Nisikize, tunasema hivi, mahubiri yanayogusa watu ni mahubiri ambayo yamekubadilisha wewe kwanza, alafu yanabadilisha watu wengine. Na masomo mazuri yanaandaliwa wakati unajifunza Biblia. Sio unasoma Biblia kwa sababu unaenda kuhubiri. Mbona kesho mwenyekiti wa mama atatupa neno, sasa unaanza kutafuta Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hapo unaweka hivi itakuja ndio hiyo utaweza kuhubiri. Lakini kama umejiandaa, Bwana Yesu asifiwe sana, utaanza kufanya vizuri sana. Kwa mfano sasa hivi Mungu amenisaidia, ni mwandishi wa vitabu. Hivi vitabu vyote nikiamua kufundisha, Bwana Yesu asifiwe, hivi vyote niliviandaa mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo nianza kufundisha na ubiri tu kwamba wakati wote naweza kuhubiri hata mwezi mzima. Sasa wewe ukipata dakika mbili ya kuhubiri una neno yani. Ule kukaribisha uhubiri uimbe pambio wakati hujajipanga, mapambio yote yanafanya nini? Yanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kiongozi ainvest kwenye maombi. Leo hii tuna watu hawaombi. Ndio viongozi hawaombi. Ndio maana sasa hivi tuna kizazi kinachotegemea mafuta, kinachotegemea vitambaa, kinachotegemea chumvi, kwa sababu hakuna maombi. Kama viongozi hawaombi na washirika hawaombi. Usitegemee kama sisi hatutaomba, hatutakuja mkesha, hatutafunga kama na wale wa chini wataomba. Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba ujue kwamba huduma inahitaji wewe uombe na kusoma neno kila wakati. Na kweli ya nane, fursa ya huduma ni kukua, growth. Kwamba fursa ya huduma ni kukua. Kwa hiyo Wakolosai 1:5-6 nasema, kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili wafikia kwenu, kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua. Unasikia pale, kama inavyokuwa kwenu pia tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Wakolosai 1 mstari wa 5 mpaka wa 6, kwamba ikazaa matunda na kukua. Hiyo ndio fursa. Kama ni kiongozi wa mama, kama ni kiongozi wa vijana, tuone huduma ya vijana inafanya nini? Inakuwa. Kama ni mchungaji, tuone kanisa linafanya nini? Linakuwa. Linakuwa kiroho, linakuwa kimaeneo, linakuwa kiidadi. Hiyo ndio fursa ya huduma, kwamba huduma yote inatakiwa ikue, na hata kama ni kipawa chako kikue, uone unatoka hatua moja. Mimi nilianza kuandika kitabu kidogo sana cha A5, lakini leo hii ninaandika kitabu chenye peji zaidi ya 200. Haleluya! Maana yake nimekuwa, nilianza kitabu kidogo, sasa hivi na vitabu zaidi ya 10. Maana yake nimefanya nini? Nimekuwa. Haleluya! Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa, sasa hivi naingia kwenye YouTube, niko kwenye radio, nitakuwa kwenye television, ninaenda nchi mbalimbali duniani. Nianzia tu mahali, lakini sasa hivi kwa huduma yangu mimi nimefanya nini jamani? Nimekuwa. Lakini huduma yangu pia imezaa matunda, kwa sababu ndani ya huduma hii wamezaliwa mitume, wamezaliwa manabii, wamezaliwa wainjilisti, wamezaliwa wachungaji. Hebu pige Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo huduma unaona kwamba inakuwa. Kwa hiyo lazima na wewe kile ambacho Mungu amekupa lazima kikue. Kama ni wamama, kama ni praise and worship team, tuone praise and worship team inaanza kurekodi nyimbo zao wenyewe. Praise and worship team inaanza kuandaa ibada za kusifu na kuabudu. Tuone wamama wanaandaa makongamano. Haleluya. Kwa hiyo imekuwa, imeongezeka, imekuwa. Watoto, tuone kanisa la watoto linakuwa linaongezeka. Kwa hiyo fursa ya huduma ni kukua. Lakini jambo la tisa, nguvu ya huduma ni Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na katika Yudea, Uyahudi na wote. Na naomba sikize, nguvu ya huduma nini? Roho Mtakatifu. Nguvu ya huduma sio mafuta ya upako. Nguvu ya huduma sio kitambaa cha upako. Nguvu ya huduma sio chumvi ya upako. Nguvu ya huduma sio elimu. Sasa hivi unajua kuna watu wanapiga sana mitume na manabii, watu wanatumia upako, wanatumia sio, lakini kuna wengine wenyewe wamejikita kwenye nini? Kwenye elimu. Mtu ajivunia PhD, ajivunia si masters, lakini hayo yote ni sawa, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetoa nguvu. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta mabadiliko katika. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu akifanya kazi, tutaona matokeo makubwa sana yakitokea ndani ya kanisa. Haleluya. Unapohubiri, unapofundisha, maana yake ile nguvu ya Roho Mtakatifu, sababu analeta mabadiliko ni Roho Mtakatifu. Anayebadilisha watu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tumuombe, yeye ndio chanzo cha nguvu. Aweze kutusaidia. Hata huo upako, hicho kitambaa cha upako, bila Roho Mtakatifu hicho kitambaa kifanye kazi, ni kitambaa tu. Haya mafuta ni ishara tu ya kwamba Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo maana, kwa hiyo ni nguvu ya huduma ni Roho Mtakatifu. Kwa Mungu akusaidie uelewe kwamba nguvu ya huduma ni Roho Mtakatifu. Na jambo la 10 na la mwisho katika kweli ya kuhusu huduma ni nguvu, ni mfano mzuri wa kuigwa katika huduma ni Yesu Kristo. Waefeso 4:13. Sasa hata na sisi sote tutakaofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo ambaye tuna role model wetu ni nani jamani? Ni Kristo. Sisemi kwamba hata mimi kuna watu ambao ninawatamani niwaone nihubiri kama wao au niwe na huduma kama wao. Wakati mmoja nilikuwa namfuatia mtumishi mmoja hapa, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikawa namfuatilia, nikataka nijifunze niwe kama yeye. Nikasema Mungu nataka nifundishe. Mungu akaniambia huyo jamaa unataka kufundisha kushona viatu. Mimi nataka namuona kwamba ni mhubiri mzuri, nataka nifundishe. Mungu ananiambia unataka kufundisha kushona viatu. Naona? Kwa hiyo cha msingi wewe uwe kama wewe na umwangalie Yesu. Ndio mfano wetu. Kuna watu ambao wanataka wahubiri kama mtu fulani, avae kama mtu fulani. Kuna mfano mmoja wa mama mmoja ambaye alikuwa anamfundisha mtu kupiga kinanda, alikuwa ni mwanamke, alafu alikuwa ni mzungu, alafu nywele zake zilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo kila alikuwa akipiga kinanda, alafu huyo anamfundisha alikuwa ni mwanaume. Kila akipiga kinanda anafanya hivi.
Kwa hiyo ule mwanafunzi wake akajua upako wa kupiga kinanda vizuri upo kwenye nywele. Kwa hiyo naye baada ya kuhitimu akipiga kinanda kidogo mambo yakiwa mazuri, naye anafanya nini? Na nywele zenyewe hana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo role model wetu ni Yesu. Tufike kimo cha utimilifu nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wakati huu ambapo